Nafikiri Simba bado anaendelea kuwa na ule uchoyo kwa maana ubinafsi. Ndio maana mzee Azim Dewji alikuja aliongea kwenye interview yake akasema anataka apate nafasi walau achagize kuhusiana na namna ambavyo pia wale wanaotoa assist pia wapate tuzo zao. Kwa maana kuna baadhi ya wachezaji kwa sasa wameanza kuwa wagumu kutoa assist pia, hasa mechi inapokuwa ngumu namna ile. Kwa hiyo kwangu ule ubinafsi uliwakost kwa sababu alipofungwa goli baada ya hapo sasa ndo nafasi zikaanza kutokea. Kwa nafasi moja Shomari Kapombe inapigwa, tuko jukwani, of course mashabiki wa Simba wengi walitoka Misri, wana view, walikuwa pale wanashangilia, wananikiza sana. Ile nafasi inatokea, Shomari Kapombe alikuwa anajiandaa kushuti, lakini kuna mchezaji alipita mbele yake akawa amempoteza maboya. Badala ya kushuti akawa ameuparaza, yeye mwenyewe akashika kichwa, nini kimetokea pale. Kwa hiyo ukiangalia ni kama vile kwa kuna kitete, wachezaji wa Simba wengi walikuwa wanapoteza nafasi. Kuna nafasi ambayo Simba aliipata, ilipigwa goalkeeper ikamgonga kichwa ikarudi. Hakuna ule utayari wa wachezaji haraka zaidi kwenda kumark na kuweza kufunga. Na inanikumbusha kitu, kama Leonel Ateba na washambuliaji wengine wa Simba watakumbuka na kurejea video za Meddie Kagere za miaka mitano nyuma, inaweza ikawasaidia sana. Meddie Kagere alikuwa ni clinical finish, alafu alikuwa anafuatia matukio yake. Yaani tukio likitokea lazima afuatie hadi mwisho, kwamba anything can happen, inaweza mtu akatema ikatokea la kutokea akafunga. Lakini kwa sasa Simba wakipiga wanasubiria. Unaona ile tukio inamgonga goalkeeper akiwa mikono iko mbali, amegonga kwa kichwa, lakini hakuna mtu akwenda kumaliza. Lakini kingine ni Leonel Ateba. Of course ni mchezaji pekee ambaye baada ya mechi kuisha, maana nilikuwa hoteli ya Simba alikofikia muda wa chakula, katika wachezaji ambao walikuwa na stress, dimbwi la mawazo ni Leonel Ateba. Huku nje watu wanaweza kusema labda jamaa anafanya masiara na nini, labda ajali, lakini kuna kitu kinamtafuna ule mwamba. Yaani nafikiri anahitaji wana saikolojia kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu hana furaha. Mara baada ile mechi kuisha, lawama nyingi sana yeye ndo alibebeshwa, kuanzia na mashabiki, nafikiri hata viongozi, hata kocha alivyokaa naye, kwa sababu kocha alipandisha hasira sana kwamba kitu gani wanakifanya, kwa sababu Ateba anawekewa mipira nyingi sana kwenye njia, lakini namna anavyogeuka anapata wakati mgumu sana. Unaweza kusema treni inageuka, yani treni ya hii ya kutokea wapi? Kariakoo, hii ya Kariakoo kwenda wapi?
SGR.
Paka Pugu, Pugu gani sijui ile. Yaani ile treni, yani anazunguka hivi kama treni ile mzito sana.
Mzito.
Yaani hayuko na reaction ya haraka. Kwa hiyo nafikiri anapaswa kubadilika. Lakini kingine ambacho nimeki observe ni kwamba kocha Fadlu, hii sasa nafikiri ni mara ya tano naisema, hii ni michuano ya kimataifa. Simba anahitaji kwenda hatua nusu finali. Ameenda robo finali 6, 4 za CAF Champions League, 2 za Confederation Cup. Msimu huu Simba kwenye rekodi ukiangalia kabla ya michuano hii ya kufika hatua robo finali, Simba amepoteza mchezo mmoja tu na sare moja. Ameshinda 4. Kampiga Al Ahli Tripoli. To me ndio alikuwa timu ngumu, ilikuwa timu ngumu zaidi kuliko Al Masry. Lakini ameenda kukubali kuruhusu goli 2 ugenini, kitu ambacho watu wengi hawajatazamia. Hata wale jamaa Al Masry walikuwa wanahofia Simba kuliko kitu chochote kile, lakini ndio zile chances zimetokea, wanajua namna ya kutumia, wametumia. Lakini mwisho wa siku Fadlu Davids anachelewa sana kufanya maamuzi kwenye sub zake. Usitaki kuniambia kwamba Deborah Fernandez Mavambo hawezi kucheza. Usitaki kuniambia sasa hivi kwamba Mukwala Dese hawezi kwenda kuchukua nafasi ya Leonel Ateba na kwenda kufanya jambo. Ana huo uwezo mkubwa sana, na uliona alivyoingia dakika chache zile, alianza kuwavuruga, ndio hivyo tu nafasi hajazipata. Light angekuwa anapata nafasi ambazo alikuwa anawekewa Ateba. Mimi Mukwala namwamini sana kwenye kutani. Kwanza angalia mara mbili, anaangalia kipa amekaa wapi anaweka. So tu mimi nafikiri kocha ana haja ya kufanya mabadiliko pale ambapo mchezaji hampi kile ambacho anakihitaji. Hata kama ni dakika 20, brother, hii ni michuano ya kimataifa. Simba waliteseka dhidi ya RS Berkane, walishindwa kwenda hatua ya nusu finali, na Berkane walifika hadi finali wakachukua ubingwa. Simba dhidi ya Kaizer Chiefs walipigwa goli 4 kwenye aggregate huko, akampiga 3 akashindwa ile moja tu, na wale Kaizer wakafika hadi finali. Simba dhidi ya Orlando alienda kupiga goli nyingi wakashindwa kwenye kusort kwenye aggregate. Baadaye ukizungumza Kaizer Chiefs walikuwa na watu kweli kweli, Orlando walikuwa na watu, Berkane ya moto. Sasa leo Mungu amekuletea Al Masry ambaye naye ukiangalia ni tia maji katika Waarabu ambao nimewashuhudia mimi kwa miaka ya karibuni, Al Masry hawatishi. So kama watashindwa kufuzu kwenda nusu finali, of course Simba hawatakuwa na kitu cha kuambia mashabiki, hawatakuwa na kitu cha kuambia Watanzania, kwa sababu Mungu amewaletea Al Masry hawa hapa, hawana rekodi nzuri msimu huu kwenye michuano ya kimataifa. Wewe angalia ameshinda mechi gani zaidi ya sare ambazo amezipata. Kwa hiyo nafikiri kipindi cha pili ambacho Simba alicheza pale Katika uwanja wa Suez Canal, kama wataenda kuapply nishati ile ile na wakatumia zile nafasi ambazo pengine walikuwa wanazipoteza. Yule jamaa kipindi cha kwanza anakufa goli 3. Ni mweupe. Mimi nilikuwa namwangalia ni mweupe brother. Yaani huko kwako afu rudi nyuma. Una defense muda wote. Ndio hivyo tu. Refa anawanyima Simba penati ya halali kabisa. Leonel Ateba anadakwa miguu ile. Unaona bana? Refa aende hata kwenye VAR, lakini kingine lazima tuseme wazi. Captain kama captain hashinikizi. Yaani hashinikizi, lakini pia wachezaji wa Simba wanaridhika, washinikizi brother. Ile ni clear penalty. Kama mashabiki wanaona nje ni penalty, wachezaji ndani hawaoni kama ni penalty. Why usitoe mpira nje? Piga mpira nje. Hii ni michuano ya kimataifa brother, hakuna muda wa kucheka na mtu. Piga mpira nje, mfuate mwamuzi. We need VAR. Go to the VAR, go to the VAR, shinikiza. Baada ya hapo mwamuzi ndo ataamua. Hatuchezi kama dakika 5, nataka VAR, ni penalty clear. Lakini mwisho wa siku Simba watu wanakubali tu, wametulia. Wale jamaa goli la offside, wamefunga goli kipindi cha pili, mwamuzi amesema ni offside. Anaitwa na watu wa VAR, bana ni goli. Watu wananyanyuka wanashangilia. Lakini VAR haiko upande wa Simba. Sasa ile ni mcheza kwao tuzo, lakini kama ninyi mnaona matukio yote hayako upande wenu, mwamuzi anawanyonga, fuata mwamuzi, shinikiza, mshike hata kabari, kwani vipi? Wewe unatunyimaje penati? Kwa sababu Simba angepewa ile penati angefunga. Brother, yule jamaa alikuwa anakufa kwa sababu alishaingiwa na upepo. Lakini mwisho wa siku ataenda kwa Mkapa pale. Mechi inapigwa jua limewaka pale. Saa 10. Huyo Al Masry Simba anatakiwa mbabue kweli kweli. Kipindi cha kwanza 3 au hata 4 au amalize kabisa hata 5. Kwa sababu ni mweupe brother, Mwarabu gani wa vile? Piga tu yule unamtia tia huruma. Yaani Simba wasipoenda nusu finali brother, hakuna haja ya kupanda tena Terminal 3 hapa. Yaani nasemaje, kama Simba atashindwa kwenda hatua nusu finali awamu hii, ni bora washiriki tu ligi kuu. Sasa utendaje robo finali zote mzee, alafu unapata kibonde kama huu unashindwa kumpasua? Eh? Hakutakuwa na haja. Yaani hamna story yote ambayo atawaambia waandishi wa habari wala tumeshindwa. How? Kwa hiyo hii ni mechi lazima washinde.
Haiwezekani.
Yaani do or die, lazima washinde Simba.
Lazima.
Tena huyu jamaa inabidi ababuliwe goli 5, goli 6 akawahadithie Al Ahly kule Zamalek, namna ambavyo Simba ni wa moto sana katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mimi nimesafiri lakini sina furaha. Sina content brother. Unajua nitumie shilingi ngapi mimi?
Basi basi basi.
Nitumie hela nyingi sana bro, na naumia, lakini mwisho wa siku sijapata content sasa.
Basi basi Pasco, Pasco.
Simba amepasuka nalia, nilie sasa nilie.
Pasco. Ah, usilie, usilie, usilie.
Ni shilingi ngapi unajua ni hela nyingi?
Ah, basi Pasco.
Hoteli, sijala. Alafu kule Waarabu hawajui hata Kiingereza.
Pasco, beba begi.
Ukimwambia tu mtu ukichukua tu taxi hadi muelewane brother.
Sawa.
Amekuzungusha huko wewe anatafuta dola 100 yako tu Kwa hiyo inakera baba.
Jaki leo kuna DC ya mambo.
Yaani Waarabu wanakuonea kuanzia vyakula, safari ya kule ndani, alafu lugha hawajui. Wanaweza kawa wanajua unataka hela yako. Wajanja sana. Alafu nimeumia sina content.
Basi basi chukua.
Sijapiga trend. Mimi nilikuwa nataka Simba ashinde nipige trend niende ni namba 1.
Basi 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 basi. Basi Jaki.
Waandishi niwatumie story.
Basi basi Pasco, basi Pasco. Basi Pasco, basi basi Pasco, basi usilie, usilie.
Watatufelisha itatumia. Ah, sawa.